Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadith kitab Allah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-muslimun al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti sijaisikia wakina baba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kweli kabisa mpo. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, sambamba na kumtakia ziada ya rehma bwana Mtume Muhammad, leo tupo hapa Masjid Muhammad Ibrahim. Masjid Ibrahim tumekuja lengo letu la maksudio kuweza kushuhudia vijana wetu wakisoma maneno ya Allah na maneno ya bwana Mtume Muhammad. Na leo tumeshuhudia kabisa, na wazazi leo wanashuhudia kwamba vijana wao wakisoma katika dini yao, kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kutambua historia ya Uislamu. Kwa hiyo wanasoma masomo mengi kabisa, na leo tunaona vijana wetu wanasimama bila mashaka aina yoyote, anasimama hana wasiwasi, anaongea na hadhara, na sisi sote tunafarijika. Tulikuwa tunamwambia hapa Shekhe wa kata ya Kisukuru, Shekhe Umar Kawamba, tunaambizana hapa kwamba wanatukumbusha hawa kama vile tunatwalii, kama vile tunatwalii jinsi wanavyotukumbusha maneno haya, wallahi tunafarijika sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Wakati sisi tunafarijika, kuna wengine wako pembeni ambao si Waislamu wanataka waharibike hao. Wakati sisi tunataka wafanikiwe, lakini kuna wengine wanataka waharibike, na wanatengeneza mazingira kabisa kwamba hawa wanatakiwa wawe mashoga. Inna lillahi, ndio hivyo hivyo ninavyokuambieni. Na wanapambana, tutawaharibu vipi watoto wa Kiislamu? Tutawapataje hawa? Wanawawinda. We mzazi unatakiwa usimame imara, mpeleke mtoto wako madrasa akamjue Mwenyezi Mungu, awe na hofu ya Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu anaweka bayana kabisa uadui wao. Ndio maana akasema walan tardu anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawatakuwa radhi, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara, hawatakuwa radhi, hawatakubali mpaka mfate mila zao. Mila zao ni zipi? Ndio hizo, kugeuza watoto wa Kiislamu wawe mashoga. Na anamuinda, hawatuindi kama mimi Shekhe Jidda hawakuindi hivyo, au Shekhe Wakata hawakuindi hivyo, au Shekhe Nasor hawakuindi wewe, kwa sababu wewe unajitambua, unajielewa. Wanaoangaliwa hapa ni wale watoto wadogo wa Kiislamu. Ni namna gani tutawaharibu hawa? Na ndio maana vita vyao ni vikubwa, na sisi tunasema hatutukubali, hatukubali.
Ndio maana vijana wetu tunawaleta madrasa wamjue Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli mzazi unamuacha mtoto wako umpeleki madrasa, unategemea kitu gani? Umpeleki madrasa unategemea nini? Atakujuaje kama wewe ndio mzazi wake? Atamjuaje Allah? Atamjuaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tulifikirie hilo. Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya Qur'an. Ameeleza Allah tabaraka wa taala ni namna gani, qul sadaqa Allah fattabi' millata Ibrahima hanifa. Amesema kweli Allah, fateni mila ya baba Ibrahim. Baba yetu huyu alikuwa na mambo gani? Kwa hiyo lazima tufuate mila ya Kiislamu inavyosema, tuwafundishe watoto wetu hawa dini ya Allah tabaraka wa taala, wamfahamu Mwenyezi Mungu, wamjue Bwana Mtume Muhammad, na wakufahamu wewe ndio mzazi wake, wewe ndio baba yake, wewe ndio mama yake. Atakujuaje? Lakini ukimwacha ukamwacha hivyo hivyo, basi elewa ya kwamba atapotea mtoto huyu, atapotea. Na kama utashindwa kumuelezea, wallahi itakuwa ni mtihani. Anaweza anashusha suruali yake, kijana wako anashusha suruali na viatu anavivaa vikubwa sana. Si kijana umeshindwa kumfundisha dini ya Allah, sasa anavaa anajiona muhuni kabisa kabisa. Yaani akikata kona kinaanza kutangulia kiatu kwanza kabla ya mwili. Inna lillahi. Huo ni mtihani. Na ukiangalia suruali yake wallahi kama vile ameweka kinyesi cha nguruwe, Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mkanda upo lakini inaning'inia kabisa kabisa. Huyo ndio mtoto wa Kiislamu, ndio anavyotaka wawe hivyo. Sasa sisi hatukubali, na ndio maana tunasema watoto tuwapeleke dini ya Allah waijue. Bwana Mtume Muhammad ameeleza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum lisalati lisab'i sinina, waamrisheni watoto wenu katika ibada ya swala watimizapo miaka 7, wadhribuhu alayhi, wachapeni wakiacha ibada ya swala, liashri sinina, watimizapo miaka 10. Angalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana amefikia umri wa miaka 7, azoeshwe zoeshwe msikitini, Masjid Ibrahim, pelekeni aende kuanza kuswali. Atakapotimiza umri wa miaka 10 hataki ibada, mtandikeni bakora. Nani mzazi gani huyo ambaye amejitolea akamtandika mtoto wake bakora kwa sababu ya ameacha ibada ya swala? Hamna. Huyo mzazi mwenyewe inawezekana asiswali kabisa. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala atujalie kila la khairi, tuipende dini yetu. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Unaona mzazi mwenyewe amepotea kabisa, yuko katika masala ya mipira, na mtoto naye anafuata nini? Anafuata huko kwenye mipira. Sasa si mtihani mabwana. Ndio maana tunawaambia shekhe wakata, kipindi ambacho pale msikitini kwako haupo, usije mkamtanguliza kijana kipindi ambacho wanacheza mipira. Kama sio Simba itakuwa ni Yanga huyo. Wakati wanacheza mipira alafu ukamkabadisha kijana, swalisha swalisha, anakwenda kwenye rukuu, anasikia go au la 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 la. Basi hapo hiyo rukuu hawezi kunyanyuka, anafikiria ni nani huyo, mpaka ajue nani anayepiga hiyo penati, mara penati. La ilaha illa Allah. Mabwana, sio msiba huo, huo msiba katoka kwenye swala. Kwa hiyo hawa vijana wetu tuwatengeneze, Wasiweze kupenda kitu chochote ila wampende Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haya majambo tumsifu sana ustadhi wetu ambaye anayafundisha vijana wetu hawa. Tumsifie sana kwa sababu majambo anayofanya ni makubwa. Na wewe nyinyi wazazi niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa sababu mnamjali ustadhi wenu na mnamtengenezea mpaka nyumba yake ili aweze kukaa, ili aweze kufanya majambo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, na nyumba ambayo iliyokuwa madhubuti kabisa. Wallahi Mwenyezi Mungu awajalie kila alkhairi wazazi wote. Tuseme amin. Tuseme amin. Mbona huko tusikii jamani wakina baba? Tusemeni amin. Allah amjaalie shekhe wetu huyu. Naam, kwa sababu tunampenda na ndio maana mmeanzisha jengo ambalo ataweza kuishi yeye, ili akikaa pale ajue kwamba mashallah muda wote anakuwa yuko msikitini. Sio shekhe anakaa mbali. Anakaa mbali wapi? Huko Kisukuru huko ndio anakuja kuswalisha. Huo ni mtihani mabwana. Anakuja na jasho limemtoka kabisa shekhe. Huo ni mtihani shekhe. Sasa mtu anatokea mbali ndio anakuja kuswalisha. Mabwana, kwa nini tusimtengenezee nyumba? Fikra mlioifanya ni kubwa na Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Kila tofali moja mtu aliyekuwa ametoa ameweka pale, Allah tabaraka wa taala atamtengenezea maisha yake ya duniani na akhera. Naam, kwa sababu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Huyu ni mtu mbora. Mbora wenu ni yule ambaye mwenye kusoma dini ya Allah kisha akaifundisha. Huyu ndio mbora, hakuna mbora mwingine. Khairukum, mbora wenu, anatangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mbora ambaye ameisoma dini ya Allah, amesoma Qur'an kisha akaifundisha Qur'an. Sio wewe unasoma lakini hautaki kufikisha, au unafikisha unafundisha kitu ambacho hujakisoma. Maana imeanza khairukum man ta'allama, man ta'allama kwanza, waallama inakuja baadaye. Sasa unaanza waallama alafu man ta'allama hujafanya chochote, haiwezekani. Kwa hiyo huyo ustadhi wetu ni mbora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ubora wake anafundisha vijana. Vijana hawa leo wanatusomea maneno ya Allah, maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mabwana, msione pale ni palaisi. Hata mtu mzima tukimwambia njoo, hebu tusomee Ikhlas, mabwana hapa kwenye maputo yale, kwanza likipasuka ndio atachanganyikiwa zaidi. Atauliza nimeishia wapi? Au anatetemeka temeka anasema oh, hamjambo akina mama wenzangu, akina mama wenzangu hamjambo. Mnaona akina baba wanasemaje sisi akina mama? Kashachanganyikiwa tayari. Mimi nilikuwa nafundisha, nimemfundisha mtu mzima Ikhlasi mara mingi sana, mara nyingi, takriban mara 60. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa nimemfundisha nikamwambia haya soma mwenyewe sasa. Unajua alisema nini? Anasema qul huwa Allahu bi rabbil falaq. Unaona balaa sasa hilo. Hilo mabana balaa hilo tayari shatokea hapo. Mpaka nikachoka nikasema sasa usimfundishi tena wewe. Kwa hiyo hebu niangalie kwamba mtu mzima ndio inakuwa hivi. Je, watoto? Watoto wale kuwaelimisha, kuwahifadhisha ni kazi kubwa ndugu zangu. Kazi kubwa anaoifanya mwalimu wetu. Kwa nini na sisi tusiweze kumfanyia jambo la kheri? Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuko tayari kumfanyia jambo la kheri.
Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Huku mbona sisikii huku bwana? Tuseme inshallah. Takbir, takbir. Mashaallah, jambo la kheri hilo. Ukatoa wewe mfuko wako wa simenti kwa ajili ya nyumba yake ijengwe pale. Tena masala haya kama ya sulhu yamekuwa mengi, muulizeni kadhi wakata. Sulhu imekuwa nyingi sana, magomvi, wanagombana watu, wanakuja tusuluhishe, imamu tusuluhishe. Wengine wametoa talaka nne, mabwana mtihani, tusuluhishe nao. Mana balaa hilo shekhe, kwa sababu jamii ya Kiislamu bado haijaelimika zaidi, inatakiwa mafundisho kila wakati.